Ndugu waandishi wa habari, tumeitana kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya misako na operesheni ambazo zimefanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe katika operesheni na misako inaendelea kuimarisha usalama kwa kushirikiana na jamii katika kubaini na kuzuia na kutanzua uhalifu. Katika operesheni na misako iliyofanywa katika kipindi cha mwezi Julai 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 119 kwa tuhuma mbalimbali. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limefanikiwa kumkamata mtu ambaye anaitwa Arnold Sergio Mlawa, miaka 25, mkazi wa mtaa wa Uhuru Makambako, kwa tuhuma za mauaji ya mwanamke ambaye amefahamika kwa jina la Loi Gadau, miaka 68, mkazi wa mtaa wa Mgewalala, kata ya Mloa, Makambako. Hili ni tukio ambalo lilitokea tarehe 27 mwezi wa 7 2025 ambapo mtuhumiwa alimpiga na kitu chenye ncha kali marehemu na kupelekea kifo chake. Katika tukio hili mtuhumiwa amefanikiwa kukamatwa na simu mbili aina ya Nokia zenye namba S131, na upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika, basi mtuhumiwa atafikishwa katika vyombo vya sheria. Katika upande wa usalama barabarani, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani limeweza kuzuia makosa mbalimbali ya ajali kwa kutoa elimu kwa madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, wananchi na maeneo ya shule na kuweza kufanikiwa kupunguza makosa mbalimbali kwa kiasi kikubwa. Jumla ya madereva waliokamatwa ni 7102. Walioandikiwa faini ni 7099 na 97, waliofungiwa leseni watatu na waliopewa onyo ni wawili. Lakini katika mashauri ambayo tumeyafikisha mahakamani katika kipindi cha mwezi Julai 2025 na kupata mafanikio ambayo yatakuwa ni fundisho kwa wale ambao wanatenda makosa ni pamoja na haya yafuatayo: kwamba tarehe 12 mwezi wa 8 mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Ibrahim Richard Atanasi Bahamba kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka. Hii ilikuwa ni kesi namba 2420 ya mwaka 2025. Lakini tarehe 6 mwezi wa 7 2025 mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Ibrahim Rafael Sanga miaka 30 jela na kifungo cha maisha kutokana na kutenda makosa mawili. Moja lilikuwa ni la kubaka na lingine la kulawiti. Hii ilikuwa ni kesi namba 2418 ya 2025. Aidha, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kuacha tabia ya kujishughulisha na uhalifu, badala yake wafanye shughuli halali ili kujipatia kipato, kwani Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe halitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye anajihusisha na matukio ya uhalifu, na kama jeshi tutahakikisha kwamba hatua kali dhidi yake zinachukuliwa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, Kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea Eurasia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. Eurasia Universities Limited, empowering global citizens.